Ufunuo sura ya 3. Ufunuo sura ya 3. Napenda sana kitabu cha Ufunuo. Najua wengi waogopa kitabu hiki, wengi hawapendi kitabu cha Ufunuo. Napenda sana hiki kitabu kwa sababu hii ni maneno ya Yesu mwenyewe. In fact, inaanza in chapter 1 kwa kusema ya kwamba huu ni ufunuo wa Yesu kwa Yohana. Yaani ni Yesu mwenyewe anakuja kujifunua kwa Yohana. Na sura ya 3 mstari wa 7, nataka tusome maneno ambayo Yesu aliambia Yohana aandike pale. Na tuko katika waraka wa Yesu kwa kanisa la Philadelphia. Maandiko inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Na yajua matendo yako, na tazama, tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo. Na huo ndio ujumbe wangu asubuhi ya leo, unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama, nakupa walio wa sinagogi ya Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi na sio, bali wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka leo ninene juu ya nguvu kidogo, a little strength. Na nataka tutumie maandiko haya siku ya leo kwa wapendwa hawa ambao walikuwa wanakaa katika mji wa Philadelphia. Mji wa Philadelphia ni mji ambao uko katika ile tunasema leo modern Turkey, mahali ambapo Yesu alitokea aweze kuzungumzia Yohana, Yohana akiwa kwenye kisiwa cha Patmos, mahali ambapo alikuwa amepelekwa exile kwa sababu ya kuhubiri neno la Bwana. Na ningelitaka tutumie wapendwa hawa wa kanisa la Philadelphia ambao tunaoangalia na kuona walioyapitia siku zile. Nikupatie jambo ndogo tu kuhusu mji wa Philadelphia. Mji huu wa Philadelphia ulikuwa ni mji ulio na shinda mingi sana. Na tatizo kubwa katika mji wa Philadelphia ilikuwa ni earthquakes. Yaani ulikuwa unagongwa na earthquakes. In fact, wanasema ya kwamba katika mwaka wa 17 AD ule mji uligongwa na earthquake ambayo ilibomoa mji mzima. The whole city was demolished by one earthquake in 17 AD. Na kutoka hapo kukafuatana earthquakes ambazo ziliharibu mji ule kiasi kwamba ilibidi mfalme hata abadilishe lile jina iache kuitwa Philadelphia. I want you to understand ya kwamba mji huu wa Philadelphia by wakati ambao maandiko haya inaandikwa ni mji ambao pia watu wanaabudu miungu mingine. Watu hawaamini sana juu ya Yesu Kristo. Lakini kuna wapendwa katika mji ule ambao maandiko inasema walikusudia kumwamini Yesu. Na maandiko inasema Yesu alipokuwa akizungumzia Yohana, na napenda ya kwamba mahali ambapo Yohana anaambiliwa mambo haya akiwa ako katika kisiwa cha Patmos, in an exile. He is not in a very comfortable zone. John is in exile in Patmos. Ametupwa kule kwa sababu ya kuhubiri Injili. In fact, wanatuambia ya kwamba Yohana alikaa Patmos, wakaona ya kwamba hakufi, wakamwachilia kwa sababu amezeeka, and he is not dying. They expected him to die, but he is not dying. Na Biblia inasema ya kwamba Yohana akiwa kwenye kisiwa kile cha Patmos, Yesu alimtokea na akaanza kujifunua kwake, na akamwambia Yohana, mambo unayoyaona yaandike. Kumbuka wakati wa Danieli kuna mambo ambayo Mungu alimuonyesha Danieli na akamwambia Danieli, mambo haya sio ya wakati huu, usiyafunue wakati huu. Lakini Yesu anapotokea Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmos, anamwambia John, yale mambo nitakayokuambia yaandike, kwa sababu wakati wa kusomwa kwake umefika. Na mojawapo ya mambo aliyomwambia aandike ni juu ya kanisa la Philadelphia, ili sisi leo Wakenya leo na watu wa Laikipia leo tukaweza kuyasoma yatutie moyo, kwa sababu Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Na akasema ya kwamba haya ndiyo maneno yatokaya kwa aliye mtakatifu na aliye wa kweli. Napenda haya ya kwamba yanatoka kwa aliye mtakatifu na aliye wa kweli. Msikilizaji wangu, ningelitaka ujue siku ya leo ya kwamba tunayemzungumzia leo ni aliye wa kweli na aliye mtakatifu. Yeye hawezi kudanganya, yeye hawezi kushindwa, yeye ni mtakatifu, yeye haongei ili yapendeze watu, yeye hasemi ili watu wafurahi naye, anasema yaliyo ya kweli. Na nimekuja katika mitambo hii siku ya leo nikiwa namwakilisha Yesu katika mitambo hii, nikuambie yaliyo ya kweli, nisimame katika nafasi ya utumishi nikuambie yaliyo ya kweli. Na akasema ya kwamba haya ndiyo asemayo aliye mtakatifu. Na naamini siku ya leo kuna mtu pia atafanya uamuzi wa kusimama katika utakatifu, maana maandiko inasema kama jinsi alivyo mtakatifu na sisi pia tuwe watakatifu. Kama jinsi he is holy, let us also be holy. Na akasema ya kwamba haya ndiyo maneno ya aliye wa kweli na aliye mtakatifu. Namba 2 akasema anayezungumza mambo haya ndiye aliye na ufunguo wa Daudi. Maana yake ni kwamba Daudi ndiye alikuwa kiongozi mkuu. He is the greatest leader, the greatest king that ever lived in Israel. Akasema ya kwamba anayenena maneno haya sasa ndiye aliye na ufunguo wa Daudi, kumaanisha ya kwamba anayazungumza mambo haya yuko kwenye mamlaka makuu. Yeye is the one in authority. Kumbuka Yesu alipofufuka aliambia wanafunzi wake, all power and all authority has been given unto me. We are talking about a Jesus who is in authority. We are talking about a Jesus who is in power. We are talking about a Jesus ambaye hayuko kwa kaburi. Maandiko inasema it was impossible for the grave to hold him. Haingewezekana kaburi kumshikilia Yesu. He is in authority. Na anasema ya kwamba yeye ndiye aliye na ufunguo wa uzima na yeye ndiye aliye na ufunguo wa mauti. I tell people ya kwamba huu sio wakati wa kuogopa shetani, kwa sababu hata mahali shetani anaishi yeye hana funguo za pale. Yesu alisema in Revelation 1:18 ya kwamba I hold the keys to life and death. Yaani hata shetani mwenyewe hana uwezo wa kusema utakufa lini. That authority is with our Maker Jesus Christ. He holds all power. Na akasema ya kwamba maneno ambayo nataka kuzungumza na wewe.
Siku ya leo akasema ya kwamba ninajua ya kwamba wapendwa, mko na nguvu kidogo, lakini hamjalikana neno langu na mmezidi kushikilia neno langu, hamjaikana imani. Leo Bwana amenituma nizungumze na watu wanaonisikia wakisema, askofu, nguvu zangu ni kidogo, ninajaribu kusimama lakini nguvu zangu ni kidogo, nimepitia mambo mazito, nasikia nguvu zangu ni kidogo, biashara yangu imeenda chini, nguvu zangu ni kidogo. Ninajua pia kuna watumishi wa Bwana ambao mambo tuliyoyapitia yanafanya tusikie ya kwamba nguvu zetu zimekuwa kidogo. Kuna watu ambao hata hatujawahi onana na wao tena, unasema ya kwamba nguvu zangu ni kidogo. Wewe ndiye Mungu aliyenituma kwako siku ya leo, ya kwamba kabla haujakata tamaa, kabla haujakunywa dawa, kabla haujaiacha mboma yako, kabla haujafanya uamuzi mbaya, kabla haujasema kesho sitaamka niende kazini, kabla haujasema kesho sitafungua hiyo biashara, kabla haujasema watu hawa boma yangu nitaiacha, nataka unisikie siku ya leo, kabla haujaondoka kwa nyumba ukiwa unarusha mikono, kabla haujasema mimi sio kitu tena, kabla haujasema mimi sifai mbele za watu, kabla haujasema watu wameniona nikiwa kitu cha bure, nataka unipatie masikio yako kwa dakika chache zijazo, unayesema mimi mchungaji, nguvu zangu zimekuwa kidogo, nilitarajia mzee abadilike, lakini habadiliki. Nilitarajia kijana yangu haache kunywa bangi, haache kuvuta sigara, haache ulevi, lakini haachi. Pasta, nasikia kama nguvu zangu zinaanza kuwa kidogo. Nataka utulie kwa dakika chache zijazo, nikuambie kile Mungu amenituma nikuambie siku ya leo. Maandiko inasema Bwana akamwambia Yohana, andikia hawa watu walio na nguvu kidogo, walio Laikipia. Mungu amenituma. Yohana alitumwa Philadelphia, nami nimetumwa Laikipia. Nikuzungumzie wewe uliye na nguvu kidogo, nimetumwa kwako uliye katika counties karibu nasi. Nikuzungumzie wewe unayetufuata hata kwa Facebook ukiwa Nairobi. Nikuzungumzie wewe unayetusikia asubuhi ya leo. Yohana alitumwa Philadelphia na mimi nimetumwa Kenya leo kwako wewe uliye na nguvu kidogo kwa sababu ya mambo ambayo unayapitia. Maandiko ikasema, tazama wewe uliye na nguvu kidogo, lakini haujalikana neno langu. Kuna mtu ana nguvu kidogo, umepigwa kushoto kulia, lakini haujamkana Jehova. Umesukumwa juu chini, lakini haujamkana Jehova. Mambo imeenda vile ambavyo haungetarajia, lakini haujamkana Jehova. Wewe ndiye nazungumzia siku ya leo mama. Najua huenda hata umelala njaa, lakini haujamkana Jehova. Wengine umetupwa nje, lakini haujamkana Jehova. Najua vitu zako hata ziliondolewa kwa nyumba, lakini haujamkana Jehova. Najua kazi haikuenda ulivyotarajia, lakini haujamkana Jehova. Bwana anasema siku ya leo kwako uliye na nguvu kidogo, haujamkana Bwana katikati ya yote uliyoyapitia, haujamkana Jehova. Nikuambie ya kwamba baba yetu Ibrahimu alikuwa na nguvu kidogo, lakini Bwana akashuka akamwambia Abrahamu, ingawaje mwili wako umeisha, bado nitakufanya kuwa baba wa mataifa. Ingawaje nguvu zako ni kidogo, Gideon, nitakutumia wewe kuokoa taifa la Israeli. Daudi, nguvu zako ni kidogo, lakini utaondoa aibu hii iliyo mbele ya Israeli. Nguvu zako ni kidogo. Musa, unasema nguvu zako ni kidogo, hata wewe ni kigugumizi, huwezi zungumza mbele ya watu. But Moses, how use you? Nguvu zako ni kidogo. Paulo, hata watu wamekuangalia wakasema Paulo haufai, umeua watu, umeangamiza watu, umeshika watu walioabudu Bwana ukiwaweka gerezani. Watu wamekuangalia wakasema unastahili kufa. Nguvu zako ni kidogo, lakini nguvu zangu Jehova sio kidogo.
Nataka nikuzungumzie msikilizaji wangu. Siku moja Daudi ameenda vita, na maandiko inasema alipokuwa akienda kusaidia Wafilisti wakafika njiani, wakasema hapana, huyu mtu tusiende na yeye, tukifika kwenye vita huenda akatugeuka. Wakamwambia David, wewe rudi nyumbani Ziklaga. Na maandiko inasema Daudi alipofika Ziklaga akakuta Waamaleki walikuja wakachoma nyumba zao, wakachukua ng'ombe zao, wakachukua wake wao, wakaenda na watoto wao. Na maandiko inasema wanaume wakalia mpaka wakaishiwa na nguvu. Wanaume wakalia, Daudi akalia, jeshi lake likalia. Biblia inasema walilia wakaishiwa na nguvu, yaani wanaume wakafika mahali hakuna nguvu tena, wakaangaliana, wakaambia David, wewe Daudi tutakupiga mawe kwa sababu wewe ndiye uliyetutoa mahali hapa, ukatuambia twende. Sasa tumerudi, tumekuta ya kwamba vitu zetu zimechomwa, wake wetu wamechukuliwa mateka, watoto wetu wamechukuliwa mateka. Maandiko inasema Daudi akatazama watu wamekasirika, kama vile leo kuna watu wanakulaumu kwa yale nyumba yenu inapitia, kuna watu wanakulaumu kwa yale ambayo watoto wako wanapitia. Pengine wanakuangalia, wengine wameangaliwa hata na watoto wao, na wakakuambia mama, najuta ya kwamba ni wewe ulinizaa. Nakumbuka mama mmoja kwa machozi akilia akisema, mtoto wangu amesema anajuta ya kwamba nilimzaa. Watu wanakulaumu mama, mzee, watu wanakulaumu. Wakachukua mawe wakasema, David, we are going to stone you to death. Lakini nataka nikuambie msikilizaji, Daudi hawezi kufa wakati ule, kwa sababu Daudi ana kusudi la kutimiza duniani hii. I want to remind you ya kwamba hauko hai leo bure. Mungu ana kusudi na maisha yako. Maandiko inasema wote walipoishiwa na nguvu, Daudi akasema, ninataka niletewe vazi la maombi, niletewe vazi la maombi, niletewe the linen ephod, niweze kwenda mbele zake Jehova. Leo nataka nikuambie unayenisikia siku ya leo ya kwamba unaweza kuwa umeishiwa na nguvu, but we serve the living God ambaye yeye hajaishiwa na nguvu. Vile alivyokuwa akiumba dunia ndivyo alivyo siku ya leo ambavyo tunaishi. He is the same yesterday, today and forevermore. Maandiko inasema Daudi akapata nguvu katika Bwana. He found strength in the Lord. Today your strength is in the Lord. Nguvu zako zinaweza kuwa ni kidogo, lakini za Jehova hazijabadilika. Uwezo wako unaweza kuwa ni mdogo, lakini uwezo wa Jehova haujabadilika. Unaweza kuwa umeishiwa na nguvu. Daudi alisema, nalimngojea Bwana kwa subira, haleluya, naye akaniinua. Nataka nikuambie msikilizaji, nguvu zako zinaweza kuwa kidogo, lakini za Jehova zikiunganishwa na zako. Ndiposa Daudi akainuka akasema, with you O God I advance against a troop, with you O God I scale against a wall, with you O God you make my feet as the feet of a deer, ya kwamba ninaweza kukwea juu ya milima. Biblia inasema ya kwamba ewe mtu uliye na nguvu kidogo, lakini haujamkana Mungu. Kuna mambo machache hapa nataka nikuambie yale yalipeanwa kama ahadi ya watu walio na nguvu kidogo na hawajamkana Mungu. Yesu akasema, number one, wewe ambaye uliye na nguvu kidogo na haujamkana Mungu, nitafanya waliosema ni Wayahudi na wao sio Wayahudi, yaani maadui zako unayemtumikia Jehova, nitawafanya hawa waje kusujudu kwa miguu yako.
Najua hili ni ngumu, lakini aliyesema yeye haulizi maoni ya watu, aliyeyatamka haulizi tunaona inawezekana ama haiwezekani. Aliyezungumza mambo haya mama kwako haulizi swali, yeye hana majadiliano na wewe, anakuambia tu kama wakati wa nguvu zako kidogo utazidi kumsimamia Jehova, atawafanya maadui wasujudu kwenye miguu yako, waje kwako wakikuambia tafadhali tunaomba msamaha, tafadhali tuhurumie. Waliokuangalia wakasema nguvu zako ni kidogo, tutakunyanyasa, tutakuangamiza, tutakufinyilia kwa sababu nguvu zako ni kidogo. Maandiko inasema akawaambia, kwa sababu ninawajua, nitafanya hao waje kusujudu miguuni mwako. Leo na kutangazia unayenisikia, don't worry about your enemies. We have a God in heaven who takes revenge on our behalf. We have a God in heaven who takes revenge on your behalf. Na akasema ya kwamba nitafanya hawa waliojifanya marafiki, waliojifanya Wayahudi, kumbe ni wasaliti wenu, kumbe wanawachimbia mashimo. Akasema ya kwamba nitawafanya hawa wasujudu kwenye miguu yenu in the name of Jesus. Naomba mtu apokee hilo siku ya leo katika jina la Yesu. Namba 2, akawaambia hawa watu waliona nguvu kidogo, lakini wamemgojea Bwana, ya kwamba nitawaepusha na risali la hatari, nitawaepusha na risali la hatari ambalo linaenda kukumba dunia nzima. Nazungumza wakati kama huu wa risali la hatari, wakati kama huu wa pandemic ya hatari, wakati kama huu wa janga la hatari, Mungu akasema ya kwamba wewe uliye na nguvu kidogo na haujalikana neno langu, nitakuhifadhi. I will preserve you from the hour of trouble, from the hour of danger that is coming upon the whole world. Nataka ujue msikilizaji, Yesu akiongea mambo haya alijua ya kwamba COVID-19 itakuja. We have a God who is able to preserve us. We have a God who is able to keep us from the hour of trouble. Number 3, akasema ya kwamba kwa sababu ninakuja kwa haraka, wewe uliye na nguvu kidogo, shikilia ulicho nacho, shikilia hicho kidogo ulicho nacho. I will turn your weakness into strength. I will turn the little you have into strength. Akasema ya kwamba kile kidogo ulicho nacho, shikilia hicho. Imani kidogo ulio nayo, shikilia hiyo. Maandiko inasema Yesu alisema kama tutakuwa na imani itoshanayo na mbegu ya haradani, hakika tutaondoa milima. Shikilia kidogo ulicho nacho. Na Yesu akasema, tazama, ninakuja kwa haraka, wala sitachelewa. I want you to know ya kwamba siku ya leo Yesu hatachelewa kukuokoa, kama vile hatachelewa kurudi mara ya pili. Pia katika hali ya kukuokoa, yeye hawezi kuchelewa. Akasema ya kwamba I am coming quickly. I am coming quickly. My brother, before you give up. Bwana alinituma nikuambie, he is coming quickly. My sister, before you give up. Alinituma nikuambie, he is coming quickly. Hold on to what you have. Hold on to that what you have. Najua maombi yako inaweza kuwa imekuwa dhaifu kwa sababu ya mambo unayoyapitia, but you have a little strength. Bwana alinituma nizungumze na wewe nikuambie wewe uliye na nguvu kidogo, shikilia hiyo kidogo ulio nayo, shikilia hayo maombi kidogo ulio nayo, shikilia hiyo imani kidogo ulio nayo, shikilia hiyo upendo kidogo ulio nao. Kabla hujasema nitaangamiza hawa wote, shikilia upendo kidogo uliobaki nao. Najua wamekudhihaki, najua wamekutukana, najua wamekuita majina pia.
Najua ya kwamba wamekulaani, lakini shikilia upendo kidogo uliobaki nao, wapende nao kidogo tu wa upendo uliobaki nao, useme bado nitawapenda. Jesus is saying, I am coming quickly. Kabla haujakata tamaa, he is coming quickly. Kabla ya kile kidogo ulicho nacho kuisha, he is coming quickly. Yesu alikuta Petro amemaliza usiku mzima hajapata samaki, amechukua mashua yake ameiweka kando. Yesu akasema, natafuta vyombo kama hizi ambavyo vimewekwa kando, natafuta vyombo kama hizi ambavyo vimekataliwa, natafuta vyombo kama hizi ambavyo watu wamejiuzuru nazo, natafuta vyombo kama hizi ambavyo watu wamesema havina maana tena. He is coming quickly. Mungu anatafuta watu kama wewe. In fact, maandiko inasema hatukuchaguliwa kwa sababu tulikuwa na nguvu, hatukuchaguliwa kwa sababu ya hekima yetu, hatukuchaguliwa kwa sababu tunajua sana. We were chosen kwa sababu tumeamua kulihifadhi neno la Bwana with a little strength. Nazungumzia viongozi wetu, nazungumzia wananchi wetu. With a little strength we have, we shall still overcome. Yesu akasema, he who overcomes, atakayeshinda, I will make him a pillar in the temple of God. In this difficult time, the Lord is saying to you, if you shall hold on and you shall overcome, God shall make you a pillar. Kuna watu ambao Mungu anafanya kuwa nguzo. Kuna watu ambao majina yao yanaandikwa kwenye nguzo. Nataka nikuambie neno hili, watu wa Philadelphia wanapoambiwa mambo haya, wanaona majina ya miungu mingine imeandikwa kwenye nguzo za mahekalu zao. Mungu anawaambia, wewe simama kwa nguvu kidogo ulizo nazo, nitakufanya kuwa pillar. Mungu aliambia Jeremiah, I will make you a pillar of iron, ya kwamba watapigana na wewe lakini hawatakuweza. I will make you a pillar of iron. And I don't want to tell you today, Yesu anasema atakayeshinda, atakayesimama mpaka mwisho, nitamfanya kuwa nguzo. My sister, my brother, may God make you a pillar in your family. May God make you a pillar in Laikipia. May God make you a pillar. Nguzo ni mahali watu wengine wanaweza kuja waning'inie, walalie pale na wawe na starehe. May God make you a pillar. Unaweza kuwa leo hata haujulikani kwa kijiji chenu, unaweza kuwa haujulikani hata kwa kanisa, but I am believing God by the time we resume worship in the house of God, kuna watu walikuwa chini, lakini Bwana anawafanya kuwa nguzo, kwa sababu katika nguvu zao kidogo hawakumkana Jehova. Nataka niombe nawe msikilizaji wangu ya kwamba katika nguvu zako kidogo haujamkana Jehova. In your little strength you have kept the word. Umekataa dhambi hata katika wakati wa nguvu zako zilizo kidogo. Umesema haya sitafanya, ingawaje nimesukumwa sana, I still trust in God. Wakati wa nguvu zangu kidogo. Wengine walikuwa pale, mama moja anakutwa na nabii wa Bwana, anaulizwa uko na nini kwa nyumba? Akasema mimi niko tu na kibaba kidogo ya mafuta na unga kidogo, tunaenda kula na tunywe na mtoto wangu our last meal, alafu tule tunywe tufe. Nabii wa Bwana akamwambia, nitayarishie mkate uniletee, nitayarishie mkate uniletee. And I want to tell you, woman of God, ya kwamba kibaba chako hakitawahi kukosa unga wala hautawahi kukosa mafuta mpaka Jehova atakapotuma mvua tena juu ya nchi. Little strength, watu walio na nguvu kidogo, watu waliopitia mambo mazito wakasikia nguvu zao zimekuwa ni kidogo. God is working.
On your behalf today. He will give you a new strength. Yeye ni yule alisema, he shall renew your strength like an eagle. You will mount up on wings as an eagle. You shall run and not be weary. You shall walk and not be faint. Kumbuka.